Mwisho Waziri Opiyo Wandayi, nitaka kutuma kwa rafiki yangu. Ni rafiki yako anaitwa Kipchumba Murkomen. Hata saa hii nikikuja hapa nimepata simu. A whole CEC, waziri wa kaunti ya Kiambu ameniambia aliitishwa 500,000 ndio mtoto ya sister yake achukuliwe kwa prison. Nimesikia hii malalamiko Kenya mzima. I want to ask Kipchumba Murkomen, it is very clear from all the people in this country. Hii recruitment ya prison ambayo imefanywa, it was fraudulent. Mtoto anaitishwa 500,000 kazi ya jela, hiyo mshahara itarudi lini? And I want to ask Murkomen to cancel that recruitment. Airudie tena. Unajua sasa huyo askari wa jela kama alitoa 500,000, hiyo pesa itarudi aje? Si itaenda kuuza mihadarati huko kwa jela. So we are breeding crime. Na kama kuna mambo hatufai kuchezea ni maneno ya recruitment kama ya polisi, maneno ya recruitment ya mwalimu. Sasa mwalimu akinunua barua ya kuandikwa, watoto wakijua amenunua, watampea heshima kweli? So hata kama sisi tuko kwa serikali, pahali mambo ni mabaya, si ni vizuri tunyoroshe ndio sasa Kenya hii ikuwe sawa.